Kwambie kitu ambacho tunashindwa kuelewa kwenye when it comes to business. When it comes to business, unapojenga biashara unaanza wewe. Hii ni step one. Na idea, nimeanzisha biashara. Step one. Step two, elewa roles. Ndo maana unakuta kila mfanyabiashara ana dada wa dukani. Yule dada mwenzi, unajua kazi zako? Mtu akija wageni niongee nao. Haujajua roles. Ndo maana mmeajiri kabla mjaelewa, mnalipa hela za bure. Kuna kitu kinaitwa micromanagement. Assume wewe ndo PA wangu kama Augusta. You're sending emails for me, unaandika proposal for me. Lakini every time ukiandika email nakwambia, ehe, umeandikaje? So hivyo tufuta hii inaandikwa hivi. Alafu ufanye hivi. Hapo sasa tuma sasa. Unampokea, ongea naye kwa simu, mwambie niko hapa, atokee. So why did I kwa nini nakulipa mshahara? Hukuelewa roles. Wewe hujajua majukumu, hujajua mipaka yake, umeajiri. Ndio maana before hujasema natafuta dada wa dukani, jiulize atakuja kufanya nini? Kama ni vitu unaweza kufanya mwenyewe, wewe fanya. Give yourself extra time, jilipe bonus. Fanya mwenyewe. So cha kwanza, wewe unapata idea in business. Pili, elewa mimi kazi zangu. Mimi nisingemleta Rico if I can record myself. Nisingemleta Samson if I can hold camera for myself. Nisingemleta Augusta kama anaweza kupokea simu zangu mwenyewe. Nisingekuwa na mtu wa CFO kama anaweza kufanya masuala ya TRA sijui benki mwenyewe. But I knew kwamba sasa ishakuwa kampuni, sio mimi tena. Hapa kuna mambo ya filing, mambo sio kulipa SDL, PAYE, sio mimi siwezi kukimbizana huku nikafundisha. Jamani, kwa hiyo I know hao watu nawaleta because kuna majukumu haya na haya. Biashara. Tukiwaleta tunawafanyia assessment ya HR. Unamuuliza, wewe kazi yako ni nini? Mimi shopkeeper. Kazi zako nini? Wow. Saa ingine unaweza kuingia wateja, kaongea nao. Saa ingine labda dada anasema kuna nani kwenda ku store kaleta. Unamuuliza pili, kazi yako nini? Mimi saa ingine wateja wanaweza kuingia nikaongea nao au katumwa store, wewe kazi yako nini? Saa ingine unaambia sasa, kwa nini umeajiri watu wanne wanafanya same task? Yaani nawaambia watu washirikiane, hujui roles, kwa unapoteza pesa. Jua roles zao. Na kuna mmoja kwa hivi, mimi sina kazi maalum mpaka dada niambie. So ukishajua roles sasa inakuja jambo la tatu. Build a system. So this is Monday Money Idea 101 na DUKAHURU.